Ni siku nyingine tena Dr. Chachu anakuja kwenye kipindi cha Chachu kinachoongozwa na mimi Dr. Chachu ambaye ni mtaalamu mbobezi kwenye masuala ya saikolojia, hususan kwenye masuala ya familia, ndoa, tabia na addiction. Addiction ni uteja tunasema, uraibu kwenye masuala ya unga, pombe na bangi. Na kama ilivyo kawaida yangu, kila siku ni kitu kipya, yani jiwe juu ya jiwe. Hatujawahi kurudia mada kwa sababu vitu ni vingi, jamii inatakiwa kujua. Na kinachonifurahisha zaidi, watazamaji wangu wa Chachu na watazamaji wetu wa SNS wanatuandikia maoni yao kwenye uwanja wa comments hapo hapo chini. Nasoma, nafanyia kazi, na nikija hapa nakuja pia na maoni yenu. Siku nyingine nitawataja na nitawaelezea namna ambavyo nawashukuru katika namna ambavyo tunawasiliana kupitia maoni mnayoandika hapo chini. Msiache kuandika, endeleeni pia kuandika. Na Dokta unaweza kumpata Instagram kwa jina hilo hilo la Dr. _Chachu. Pata huko, mnaweza kuwasiliana naye kama una tatizo lolote, mnaweza kuwasiliana mkamweleza na akakusaidia katika namna ambavyo inavyowezekana. Kwa hiyo ukiwa na jambo usisubiri kesho, hapo hapo ulipo jaribu kuwasiliana na Dr. Chachu. Wiki hii tumekuja na mada tofauti kidogo, kwa sababu ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano tunaangalia sana sana masuala ya familia na malezi. Tumeona hatuwezi kufanya mahusiano tu, ndani ya mahusiano pia kuna familia, kwa sababu waliokuwepo kwenye mahusiano baadaye wanategemea kuwa na familia au wana familia. Je, unajua ni vitu gani muhimu wazazi wanatakiwa kufanya wakiwa kuwafanyia watoto wao wakati wa makuzi na malezi ya watoto? Hakuna mtu ambaye amewahi kwenda chuo cha kujifunza kulea mtoto. Walio wengi tunalea kwa sababu ya tunachukua experience zetu tulizolelewa na wazazi wetu, matamanio yetu tunaotegemea kupata watoto wa namna gani, tunayaunganisha kulingana na maisha ya sasa, ndio natengeneza aina ya mtoto unayemtaka. Kwa hiyo kwenye malezi hakuna mzazi yoyote awaye duniani ambaye ameshawahi kwenda chuo kwa ajili ya kujifunza kulea mtoto wake, hayupo. Kwa malezi ni mjumuisho wa vitu hivyo vitatu: experience kutoka kwenye familia yako, matamanio yako, na maisha ya sasa yanahitaji nini katika malezi ya kisasa. Ukisema unakomaa tu, unakomaa tu, unakomaa tu, malezi ya siku hizi yana changamoto sana, kwa sababu uelewa wa watoto umebadilika kulingana na uelewa wa wazazi. Utakuta watoto wanafahamu vitu vingi zaidi kuliko hata wazazi. Kwa hiyo mzazi huna budi kujua vitu gani muhimu sana unavyotakiwa kuvifanya ili mradi uweze kupata mtoto ambaye aliyokuwa bora. Mtoto anakuwa kibiolojia, ndio tunamhesabia hapo miaka, ana miaka 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 10, na anakuwa kisaikolojia, anakuwa kijamii na anakuwa pia kiroho. Ndio maana wakiwa wadogo kuna wanaoenda madrasa kwa ajili ya kujifunza masuala ya dini kwa upande wa Kiislamu, na kuna wanaoenda kanisani kufanya mafundisho mbalimbali kwa ajili ya Wakristo. Kwa hiyo yote hayo, mjumuisho wa wote ndio anatengeneza ile personality ya mtoto. Lakini kwa wale ambao wenye watoto, watoto wana aiba tofauti tofauti. Kuna watoto ambao ni wazungumzaji, tunasema ni extrovert, alafu kuna watoto ambao ni wakimya, wenyewe si wazungumzaji sana, hawa ni introvert. Sasa katika namna ya kuwatofautisha wakiwa katika nyumbani, katika mazingira ya nyumbani, wakiwa katika jamii, katika mazingira ya kijamii, na wakiwa katika mazingira ya shule, hata walimu wanapata changamoto kidogo katika namna ya kuwatofautisha. Hawa wakimya, wale wengi wanaonekana kama ni jeuri, viburi, lakini ni personality type zao. Kwa hiyo kipindi hiki cha Chachu hususan katika siku ya Jumatano kinakufafanulia vitu vya namna hiyo ili uweze kufahamu na kujua na kujifunza, ili upate yale matokeo, upate zao la watoto unalokusudia. Baki na sisi SNS, baki na mimi Dr. Chachu ili uweze kujua masuala muhimu na nyeti ambayo unatakiwa kujua au unatakiwa kumfanyia mtoto wako kwenye makuzi na malezi yake. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo unatakiwa kumfundisha mtoto, lakini swali la kwanza ambalo daktari anakuuliza, jambo la kwanza muhimu ambalo daktari anakuuliza, je, unawasaidia vipi watoto wako kufahamu mambo yanayohusisha na imani? Imani ni dini kwa upande wa Waislamu, kwa upande wa Kristo na kwa upande wa dini nyingine ambazo watu wanaamini. Utakuta baadhi ya familia aidha mama na baba wana imani tofauti, au mama na baba wana imani sawa, au waliozaa wana imani tofauti. Kuna wengine wamepata familia kwa kuzaa tu mtoto au watoto, lakini wanaishi tofauti tofauti. Mtoto atafata imani gani na atasimamiwa vipi katika imani ambayo atakuwa anamfuata? Kwa sababu kwenye makuzi ya mtoto kiasi kikubwa zaidi imani ni sehemu ya makuzi ya mtoto.
Unamtengenezaje kiimani? Unamjengeaje vitu vya kufanya na vitu vya kutokufanya? Vitu gani anakataza, vitu gani akataza? Kwa mfano, anapokuwa kuna masuala ambayo unamuelekeza au unatumia ushahidi wa kiimani ili mradi uweze kumkataza hilo jambo. Sasa unaposhindwa kuleta msisitizo zaidi kwenye imani ya mtoto, mafundisho ya mtoto, mawaidha ya mtoto, ili aweze kufata imani, akakuwa kiimani vizuri, akaijua dini iliyokuwa vizuri, huyu kwenye ukuaji wake huko baadaye hatokuja kuwa mtu aliyokuwa mzuri katika jamii. Tunasema kwenye saikolojia, hususan kwenye saikolojia ya makuzi na watoto, pale unapomjenga tabia, hakuna tabia ambayo mtu mzima anaionyesha ameipatia ukubwani. Tabia zote ambazo mtu mzima anazionyesha zimetengenezwa katika wakati wake wa makuzi na wakati wake wa malezi. Hapa katika utu uzima wake tunachokiona ni outcome tu ya tabia zake alizokuwa nazo. Sasa imani inasaidia mno kumjenga mtoto tabia, kumjenga mtoto maadili na kuwa mwema, sio tu katika wakati wake wa utoto, lakini hata kwenye utu uzima wake. Kwa hiyo mzazi unanitazama, mlezi unanitazama, wewe unaelea mtoto peke yako au unaelea mtoto mkiwa wawili kama mke na mume, au wewe mwenye imani tofauti na imani ya mzazi mwenzio, hakikisha kwamba kama mnachagua afate mtoto imani ya mama ama imani ya baba, basi ajengewe misingi ya kuifahamu vilivyo, kuijua, kuifahamu na kuiishi, ili mradi iweze kumuongoza vizuri katika namna ya kuweza kumsaidia kuwa mwanajamii aliyokuwa bora hapo baadaye. Hilo ni jambo la kwanza na muhimu. Jambo lingine la pili ni kwamba ambalo wazazi wanatakiwa kulifahamu. Je, unawasaidiaje watoto wako kufahamu umuhimu wa kazi na kujali majukumu katika maisha yao ya kila siku? Watoto wanapokuwa, tunawafundisha kazi ndogo ndogo, kutoa vyombo mezani, kufanya zile ndogo ndogo za kumtuma hapa na pale. Kwenye occupational stage za ukuaji wa watoto, kila lika lina kazi yake. Inawezekana mtoto wa miaka 2 au wa miaka 4 apewe kazi ya mtoto wa miaka 10 au miaka 12. Sasa maisha siku hizi yamebadilika kidogo. Baba anafanya kazi, mama anafanya kazi. Baba anafanya biashara, mama anafanya biashara. Nyumbani mtoto anabaki na dada. Sio tu hivyo, shule siku hizi tofauti na zile za zamani ambapo mtoto akienda lazima atumwe kazi. Kuna shule ambazo tunapeleka watoto wetu, lakini wanafanyiwa kila kitu. Wanafuliwa, wanatandikiwa vitanda, wanapikiwa, wanafanyiwa kila kitu. Yaani mtoto anakuwa kama mfalme. Kwa hiyo akiwa anafanyiwa yote hayo, lakini zile hatua za ukuaji wa mtoto kitabia, kiakili na kikazi zenyewe hazijali mtoto anafanyiwa kitu gani. Zenyewe zikifika kwa wakati wake zina play part yake, zinajitokeza, zinataka kuona mtoto akifanya iko kitu. Nyumba nyingi leo hii tuna wadada wa kazi, nyumba nyingi leo hii tuna wakaka wa kazi ambao si watu wabaya, ni wazuri kwa sababu wanatusaidia majukumu mbalimbali katika namna ya kuweza kukamilisha yale majukumu mengine ya msingi ili familia iweze kwenda kulingana na maisha ya sasa yalivyo. Lakini swali la kujiuliza ni hili. Familia nyingi wanapotafuta wadada wa kazi ama wakaka wa kazi, wanaomba, wanatamani zaidi kupata wakaka wa kazi au wadada wa kazi walio wadogo kiumri, lengo likiwa wasiwasumbue. Wewe unanitazama ni shahidi, hususan katika nchi zetu za Kiafrika. Anakwambia naomba niletee dada wa kazi mdogo mdogo ili asinisumbue, au kaka wa kazi mdogo ili asimsumbue. Lakini utakuta kwa sababu mama yuko bize na shughuli za kiuchumi au pilikapilika za kiuchumi, baba yuko bize na kazi na pilika nyingine za kibiashara na kiuchumi, utakuta mtoto anaandaliwa na msaidizi wa nyumbani, anapelekwa shule na msaidizi wa nyumbani, na shughuli zake zote anaandaliwa na msaidizi wa nyumbani. Lakini kwa sababu msaidizi wa nyumbani naye ni mtoto, kwa sababu ana miaka chini ya 18, ni mdogo, utakuta watoto wanalelewa watoto wenyewe. Sasa watoto kwa watoto wanapolelewa inakuwaje changamoto? Nani atawavusha zile hatua za makuzi, hatua za ukuaji wa kitabia, hatua za ukuaji wa kiakili, hatua za ukuaji wa kikazi? Lakini licha ya hivyo, ulezi wa siku hizi tunasema umekuwa wenye usimamizi wa karibu zaidi, yani micromanagement. Mzazi au wazazi wanawafanyia watoto kila kitu kupitia wasaidizi au kupitia wao wenyewe.
Utaona hata wale watoto ambao wanapewa homework package au holiday package wakiwa shule wanafanyiwa na wazazi ili waweze kupata yale matokeo. Utakuta mtoto katika umri wa kufanya jambo fulani, wa kufanya kitu fulani kidogo tu katika lika lake, utakuta mzazi acha amfanyie. Kwa mfano, kuna ule mtoto inabidi avuke barabara mwenyewe kwa sababu ameshafundishwa, ana zile landmark, angalie kushoto, angalie kulia, akute pundamilia, avuke barabara. Lakini utakuta mtoto hadi miaka 16, 17 au 15, mzazi bado ana wasiwasi wa namna mtoto wake kuweza kuvuka barabara. Tunasema ni micromanagement. Utakuta mambo mengine madogo madogo, nguo zake za ndani, socks zake, nguo uniform, aanze kujitahidi kuanza kufuafua mwenyewe kwa sababu kuna msaidizi wa ndani, mtoto anafanyiwa kila kitu. Kwa hiyo utakuta mzazi anahakikisha mtoto wake amekatwa yale matawi ya yeye kuweza kufanya shughuli nyingine. Lakini hizo shughuli nyingine ndio unamfundisha majukumu, ndio unamfundisha kazi. Hata kama una kipato kiasi gani, lakini maisha yanabadilika. Kwa mfano utakuta kwa watoto waliolelewa familia zenye kipato, utakuta wanafanyiwa vitu vingi, wanapewa, wanadekezwa. Tunasema wanadekezwa kwa sababu wanapewa mahitaji yote ya msingi ambayo wanapatiwa. Lakini mtoto anakuwa kesho na kesho kutwa anaenda kuishi maisha ya peke yake. Huko kuna taratibu na kanuni za kijamii katika namna ya mtu kuweza kuishi. Je, wako umemwandaa aje kuwa mtoto wa namna gani? Kwa sababu tabia atakazozionyesha sehemu atakayokuwa, aidha katika sehemu ya kazi, sehemu ya biashara au sehemu nyingine ambayo atakuwa anafanya shughuli zake, ita reflect makuzi na malezi yake ambayo alilelewa wakati anakuwa. Je, umemsaidia au unamfundisha kuhusu kazi? Unamfundisha kuhusu majukumu? Unamwelesha umuhimu wa kazi? Unamwelesha umuhimu wa majukumu na namna ya kujisimamia na kujitegemea? Unampa nafasi ya kupata changamoto, unampa nafasi ya kuweza kujikosoa, kukosea na kujikosoa. Ndani ya kujikosea, ndani ya kukosea na kujikosoa kuna funzo, kuna lesson. Unampa hiyo nafasi. Kama umpi hiyo nafasi, maana yake atakuwa mtoto ambaye hajui kukosolewa, hajui kukosoa. Akiwa mtu mzima akikosolewa na mtu atashangaa sana, we nani mpaka unanikosoa mimi? Ni jambo muhimu sana kwa wazazi na walezi kufahamu, kumfundisha mtoto kazi, majukumu yake na kupokea changamoto katika maisha ya kila siku. Tunaendelea kuangalia mambo mengine ya muhimu zaidi ambayo sisi wazazi na walezi inabidi tuyashughulikie, tuyajue, tuzungumze na watoto wetu katika namna ya kuweza kuwasaidia katika makuzi yao na maisha yao ya kila siku, hata hapo baadaye wanapokuwa watu wazima waweze kuwa watu ambao wanaonekana vema katika jamii inayowazunguka. Lakini jambo lingine ambalo tunaliangalia sasa ni jambo la tatu kwenye countdown yangu hapa ni je, umewasaidia kwa kiasi gani watoto wako kufahamu mambo yanayohusiana na tendo la ndoa na mahusiano? Hapa ni pagumu kidogo. Wazazi wengi wanaogopa, wanahofia, wanaona kama ni tabu kuzungumza na watoto wao kuhusu tendo la ndoa na mahusiano. Sasa watoto wanakuwa, wa kike wanakuwa wanabalee, wa kiume wanakuwa, watoto wa kiume wanabalee, watoto wa kike wanavunja ungo. Na katika hatua hii ya ukuaji pale kwenye kubalee na kuvunja ungo kuna vitu vinne vifuatavyo. Cha kwanza, wanapitia ukuaji wa kibiolojia. Cha pili, wanapitia mabadiliko hayo ya kisaikolojia. Cha tatu, wanapitia mabadiliko hayo ya kiroho, yani spiritual. Lakini cha mwisho wanapitia mabadiliko ya kijamii, tunasema social transition. Sasa kwenye mabadiliko ya kibiolojia wanapata mabadiliko katika baadhi ya viungo vya mwili wao. Baadhi ya sehemu za mwili kutokea mabadiliko, na mabadiliko hayo yanahitaji ufafanuzi. Imezoeleka, traditionally tunasema imezoeleka kuona kwamba wazazi wanachukua watoto na kuwapeleka kwa mabibi zao ama kwa shangazi zao, hususan kwa watoto wa kike, ili wazungumze nao, wajadili kuhusu hayo mabadiliko. Lakini watoto wanamwamini zaidi mzazi kuliko mtu mwingine. Kwa mzazi leo hii ukichukua jukumu la kuzungumza na mtoto, ukazungumza naye, ukamwambia maana mabadiliko ni nini, haya mabadiliko maana yake ni nini kwa maana pana, Ukamwambia nini maana ya tendo la ndoa, kwa sababu kipindi hiki wanaanza kufanya tunasema speculation juu ya mahusiano na tendo la ndoa, lakini walio wengi hawampewi taarifa sahihi, nini maana ya tendo la ndoa, nini maana ya viungo vya uzazi, nini maana ya kazi ya viungo vya uzazi, na wakati gani ni muda wa viungo vya uzazi kutumika pale ambapo inapotakiwa vitumike. Na wale tunawapelekea zaidi wanaongea kwa hisia na mitazamo yao. Je, unamwacha wapi mtoto wako? Lakini katika kipindi hiki pia ambacho tunasema ni kipindi cha transition, cha mabadiliko ya kubalehe na kuvunja ungo, watoto wanapata miemko ya kimwili. Watoto wa kiume wanaanza kupata zile ndoto nje, ndoto zile za mahaba asubuhi tunasema, na watoto wa kike wakipita mitaani kwenye ile social transition wanaanza kupigwa miluzi na kuitwa, wanaanza kupewa sifa, umependeza, umefanyaje, una shepu nzuri, wewe mtoto mzuri. Sasa haya ni mabadiliko ya kijamii. Unawaambia nini, namna gani waweza kukabiliana na hiyo miemko ya kimwili, miemko ya kihisia? Anapata hamu ya kushiriki tendo la ndoa au kushiriki tendo la ngono, unazungumza naye vipi? Wazazi wengi tunakwepa hilo jukumu, tunaliona kama sio jukumu letu, tunasubiri labda anapotaka kuoa au kuolewa ndio unazungumza naye. Tumezoea kitchen party kwa sababu jando na unyago tushaviweka kando siku hizi. Kwa kitchen party ambayo ni ya siku moja, unamjazia mtoto wa kike taarifa za kuweza kuishi naye maisha yake yote aliyobaki hapo duniani, kiasi kwamba anashindwa, anakuwa kwenye dilema, ashike lipi aliache lipi. Kwa hiyo kwenye makuzi na malezi ya watoto kitaalamu tunashauri sasa, kama mzazi wewe ukishindwa, basi mlete kwa mtaalamu aweze kuzungumza naye nini maana mabadiliko, na mabadiliko yanamaanisha nini katika maisha yake. Utakuta watoto walioanza kujihusisha na vitendo vya ngono wakiwa katika umri mdogo walishindwa kutafasiriwa, walishindwa kufafanuliwa, walishindwa kuelekezwa maana ya hivyo viungo vya uzazi na kazi zake na wakati sahihi wa kuweza kuvitumia. Walishindwa kufundishwa namna ya kuweza kuhimili na kukabiliana na hisia na kuweza kuheshimu hisia na kusubiri muda wa hisia kuweza kutumika. Baada ya kuona jambo la tatu, tunaingia katika jambo la nne ambalo mimi nimeliweka kama la mwisho. Kwa nini nimeliweka la mwisho? Kwa sababu haya mambo ni mengi, tunayafanyia tu summary ili kuweza kupeana dondoo za kimaarifa juu ya masuala ya stadi za familia na malezi, ambayo Dr. Chachu pia nafanya hayo masuala ya stadi za familia na malezi. Jambo la mwisho ambalo ni la nne, tunasema je, umeweza kumsaidia mtoto wako au watoto wako kiasi gani kuweza kufahamu masuala ya familia? Familia ina masuala yake muhimu kabisa. Leo hii baba na mama tuko pamoja, lakini aidha tuna dini tofauti. Baba na mama tuko pamoja, lakini aidha baba anakunywa pombe, mama hanywi pombe. Baba na mama wanapigana, watoto wanaona. Wametengana, watoto wanakuwa wanaona. Sasa je, unawafafanulia changamoto zinazojitokeza kwenye familia? Changamoto za kutengana, changamoto za kiimani, changamoto nyingine zozote zile ambazo zinajitokeza katika familia. Watoto wanapaswa waambiwe ukweli ili wajue ukweli ni upi. Ukiwaambia ukweli, usipowadanganya, unawasaidia wao kupata mwelekeo uliokuwa sahihi. Kama sawa, nyinyi imani yenu ni hii ya dini nyingine, hamjamfuata baba yenu au mama yenu kwa sababu mama yenu ni hivi au baba yenu ni imani hii. Tumetengana na baba yenu kwa sababu hii na hii na hii. Au baba anakunywa pombe kila siku, akinywa akifika sebleni, akifika tu getini au mlangoni anaanza kutukana. Tena anamtukana mke wake ambaye wao ndio mama yao. Sasa watoto watawaacha katika dilema kubwa kiasi gani? Kwa hiyo mwisho wa siku wanabakia kwenye sintofahamu ya kujua kwamba washike wapi, waachie kipi au waone wafanye jambo gani. Inabidi wazazi aidha mko pamoja ama mmetengana. Aidha mpo katika ndoa yenye furaha na amani, mnapigana mabusu sebleni au sehemu yoyote, lazima mwafafanulie watoto katika namna ya kuweza kuwaelimisha. Ikiwa baba au mama ni mkorofi, ikiwa wazazi wote ni wakorofi, ikiwa vinginevyo, kuna haja kubwa ya kuwafafanulia watoto masuala yanayoendelea kwenye familia, yale ya kila siku yatakuwa yanaleta ukinzani, yatakuwa yanaleta sintofahamu. Kuna masuala ambayo yanaleta sintofahamu kwenye familia. Ni vema mkakaa, ni vema mkawafafanulia watoto, ni vema mkayajadili. Leo nimekupa dondoo ya mambo makubwa manne ambayo kama wazazi na walezi ambao wanalea watoto wanaweza Au wanaweza kuzungumza na watoto wao ili mradi kuweza kuwasaidia kujua masuala kadha wa kadha yanayojitokeza au yanayoendelea katika jamii. Mpaka siku nyingine nitakuja na topic nyingine nzuri yenye kuelimisha na nitakufafanulia katika lugha nyepesi sana kama ninavyofanyaga kila siku. Mimi ni Dr. Chachu in SNS, mpaka kipindi kijacho.